Ahmed asipate kiburi kwamba wale watu wanaifuata taasisi yao. Brother, there is no anybody above the Yanga or Simba.
Mtu yote anaweza akafika
Hakuna. Lugano, wewe leo tukikutangaza kuwa ni msemaji wa Young Africans, watu hawajui umetokea wapi, profile yako itakuwa kutokea pale. Ruiz Sendeu hakuwa mtu mkubwa sana kwenye media hapa Tanzania, alikuwa ni mtangazaji tu, ushaelewa, lakini sio maarufu vile kama tuli Yanga. Alivyoondoka Yanga hakutaka kukua zaidi, kapotea. Baraka Kizuguto kawa maarufu kupitia Young Africans, hakuwa na mtu alikuwa anamjua Baraka.
Kuna wachezaji wawili, kuna Nana lakini pia kuna Skudu. Unamwona nani ambaye atakuwa nyota sasa wa soka la Tanzania katika wawili?
Sasa wewe, Skudu ni hatari kuliko Onana kwenye maamuzi, pace. Onana amefanya vitu vingi but he has no pace. Unaelewa? Tusilazimishe kujenga hoja za kuforce, yani fulani apate aibu.
Kuna sehemu umesema kwamba mafanikio ya Simba kwenye tukio lao yametegemea sana na makosa ambayo amefanya Yanga. Ni makosa gani ambayo Yanga waliyafanya?
Walikosea siku ya kwanza, walipaswa kuitathmini posti yao ya kwanza ya kiingilio.
Ni kiingilio tu pekee yake.
Bas, hakuna sehemu nyingine.
Watu kwa wanazungumzia kuhusiana na promotion vipi?
Hakuna promotion ilikuwa nzuri. Yanga amefanya vile vile kama wanavyofanya siku zote. Wamefanya road show, sasa nataka nikwambie kitu. Katika sehemu ambayo Yanga walipata mkusanyiko wa watu wengi kuitikia kuelekea kwenye wiki ya wananchi, Yanga wamefanikiwa kuliko Simba kwenye nyomi ya kujaza kwenye maeneo ya wazi. Yanga wamezindua wiki ya wananchi Mwanza, walipata watu almost 5,000 na umeona picha. Wakati Simba walikuwa leaders, walikuwa wanazindua mwelekeo wa Simba Day. Uliona ile idadi ya watu?
Leaders ilikuwa ni mkataba.
Sawa, ndio uliona ile idadi ya watu, si waliitwa, lakini si wote waliitwa kwa press conference?
Yes.
Ile idadi ilikuridhisha? Uliona Buza?
Buza alikuwa mtiti.
Sio kweli, hawakufanana na vile. Hawakufanana na hivyo ninavyokuambia. Yanga wameenda Mbagala, wameenda Mwanza, walikuwa na watu wengi. Watu wamekosekana kwenye kiwanja. Wamekosekana watu in terms of kiingilio, sio kwamba watu hawakutaka kwenda. Watu wameona kutoa shilingi 10,000, unaona, japokuwa mimi pia binadamu naona kama ni watu wa ajabu sometimes, mpaka najionaga kama nipo kwenye kundi lingine. Yaani kwamba unakataa kulipa shilingi 10,000, unataka tiketi ya 5,000 afu unanunua bia za laki kiwanjani. Unaona? Ni vile vile tunani sasa na mtu ambaye anaenda kwenye klabu anaambiwa bwana hapa kiingilio bia 2, shilingi ngapi? Toa 5,000. Anakataa, anasema mimi ninunue bia mlangoni, akiingia ndani anakunywa bia 8. Unaona? Na wakati kumbe zile mbili angetoka nazo pale ni hela ile ile tu ambayo wale alikuwa anahitaji kupitia mlango, angefuata utaratibu tu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nikwambie bado nasimama pale pale. Sizungumzie hamasa ya watu. Hizi timu, umesoma article ya Jemedari leo hii, alikuwa anamwambia Ahmed asipate kiburi kwamba wale watu wanaifuata taasisi yao. Brother, there is no anybody above the Yanga or Simba.
Mtu yote anaweza akafika
Hakuna. Lugano, wewe leo tukikutangaza kuwa ni msemaji wa Young Africans, watu hawajui umetokea wapi, profile yako itakuwa kutokea pale. Ruiz Sendeu hakuwa mtu mkubwa sana kwenye media hapa Tanzania, alikuwa ni mtangazaji tu, ushaelewa, lakini sio maarufu vile kama tulivyoona kina Maulid akina nani. Alikuwa star kupitia Yanga. Alivyoondoka Yanga hakutaka kukua zaidi, kapotea. Baraka Kizuguto kawa maarufu kupitia Young Africans, hakuwa na mtu alikuwa anamjua Baraka, wala hujawahi kupishana naye hata barabarani. Sijui umeelewa vizuri. Hassan Bumbuli, unanielewa vizuri? Alikuwa ni mwandishi lakini hakuwa hana title hiyo, hakuwa na followers hata 70. Ushanielewa? Kapata nguvu na ushawishi kupitia Yanga. Unanielewa vizuri? Unanipata lakini Skudu kaja Young Africans ana followers 27, leo ana laki na 40, hajamaliza mwezi.
Morrison alikuja na 2000.
Nakwambia sasa ndo hayo ndo utayajua wewe. So hizi klabu ni kubwa, zina hamasa yake. Watu wanaweza kukukataa kwa kitu kidogo tu. Yanga alikataliwa kwenye terms ya kiingilio. Na naamini mwakani hawezi kuweka kiingilio hicho.
Okay, tumeona sasa vikosi. Tuna nafasi sasa kulinganisha kati ya kikosi cha Yanga ambayo kilicheza na Kaizer Chiefs, lakini Simba ambacho kilicheza na Dynamos kutoka Zambia. Wale wachezaji ambao wameongezeka kwenye hivi vikosi, ni sehemu gani imekuvutia sana? Ushambuliaji, mabeki na ni wachezaji gani?
Kwa upande gani?
Tuanze na Yanga.
Kwa Yanga kwanza walikuwa na game nzuri, walikuwa na tough game, walikuwa na game yenye kasi.
Game ambayo ilikuwa na techniques nyingi, game ambayo ilikuwa na ushindani. Tuliona Kaizer wakitaka matokeo japokuwa hawakupata goli. Tuliona Yanga wakihitaji matokeo, lakini selection ya signing kwa Yanga walikuwa na signing nzuri sana msimu huu, na naamini Yanga kipindi hiki ndo wana kikosi bora kuliko msimu uliopita, na hiyo haijalishi kwamba watacheza fainali ya CAF au hawatocheza, lakini wana kikosi bora kuliko msimu uliopita. Lakini kitu kingine nitaka nikwambie kwamba Yanga walicheza kama timu, walicheza kama timu, wamepata matokeo na tukawa tunaiona timu, schedule ya timu unaiona, unaona, yeah.
Na upande wa Simba
Simba selection ya signing ni nzuri, japokuwa kuna lack of fitness. Nadhani inawezekana ikawa mazoezi magumu wamefanya au hawana utimamu kabisa, lakini kitu ambacho nimeenjoy kukiona ni namna ambavyo wameweza kufanya zile signing zao, Fondo, huyu Ngoma na baadhi ya wachezaji wengine. Baleke bado anaonekana ni mtu msumbufu katika eneo la hatari, lakini mechi haikuwa tough, haikuwa mechi ya nguvu kama ilivyokuwa mechi ya Kaizer na Yanga, na nadhani unaweza kukubaliana na mimi, ilikuwa ni mechi ya kawaida. Dynamo alicheza kama exhibition game, na naamini kwamba ameshindwa kuonyesha ile high intention kwa sababu wanajua hao wanaweza kukutana nao kwenye second game
ule kama ni mtego
kama ni mtego. Kwa hiyo wameona kwamba wakicheza mechi yao wakifuzu wanaweza kukutana nao. Kwa hiyo wakacheza kama exhibition. Kuna vitu vingi sana wamevificha, wameviweka nyuma kwenye makwapa yao. Lakini kuna mapungufu ambayo mimi nayaona kwa upande wa mnyama. Bado mwalimu ana kazi kubwa sana ya kutengeneza timu, kwa sababu kuna timu na kuna na wachezaji, hivi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na wachezaji ambao hawana quality kubwa, lakini wakakupa kitu kutokana na ile timu yao, na unaweza ukawa na timu yenye wachezaji pia wazuri.
Kwa mchezaji mmoja mmoja, mchukue mmoja Yanga, mchukue mmoja Simba kwa saini mpya, yupi ambao unahisi atafanya kitu kikubwa?
Nimekwambia signing zote ni nzuri, sijaona mchezaji mbaya. Yanga wamesajili vizuri wachezaji wote na hao wamesajili vizuri wachezaji wote. Ukiniambia nani atafanya kitu kikubwa zaidi, sasa huo ni utabiri, mimi sio shehe haya. Lakini kwamba Simba amesajili vizuri, Yanga amesajili vizuri. Ila nimekwambia weakness niliyoiona kwa Simba, Simba teamwork hakuna. Ina maana mwalimu hatujaona kitu ambacho mwalimu kaenda kukifanya Uturuki. Inawezekana kwa kuchelewa kwake au inawezekana walikuwa na heavy training, mazoezi yalikuwa magumu mno. Umenielewa? Kwa hiyo watu wameingia individually. Unaona, lakini kwa Yanga kwa uchache tumeona ile partition ya mwalimu kwamba nini anahitaji, anaitumiaje timu yake. Yaani inawezekana, yani kwa lugha nyepesi, Gamondi ana kikosi cha kwanza cha Yanga, japokuwa kaja msimu huu, lakini bado Robertinho kuna kazi ya kufanya. Swala la nani atakuwa bora zaidi kutokuwa bora zaidi, mimi nakataa. Kwa sababu gani? Miquissone alivyokuja hapa alichekesha mechi tatu mfululizo. Akaja akawaka. Alivyofanya jana alifanya kawaida, lakini we believe kwamba anaweza akaja akabadilika. Ndio football ilivyo. Sisi tumemwona Mauya akawaka kwenye mechi ya wiki ya wananchi. Anaweza akaja Mauya akawa ndo mchezaji wa kutokea benchi. Hiyo inatokea kwenye mpira. Kwa hiyo huwezi kumtengenezea mtu thamani ya moja kwa moja. Mimi sipendi sana kuconclude.
Kwa maneno la mwisho, kuna wachezaji wawili, kuna Nana lakini pia kuna Skudu. Unamwona nani ambaye atakuwa nyota sasa wa soka la Tanzania katika wawili?
Sasa wewe unachokitaka unataka lazima nifanye. Nimekwambia sipendi kuconclude hili na hili. Skudu ni hatari kuliko Onana kwenye maamuzi, pace. Onana amefanya vitu vingi but he has no pace.
Basi asante.